150 kutoka nyumbani mwa rais mstaafu marehemu Daniel Arap Moi, ambapo kwa sasa wageni pamoja na viongozi kadhaa wamekuwa wakiwasili hapa kuanzia mwendo wa asubuhi kuweza kwenda kupeana rambirambi zao na pia kufariji familia kutokana na huu mkasa ambao umewakumba. Kwa mfano, ukiangalia nyuma yangu hivi utaona kwamba mwendo wa asubuhi kulikuwa na msongamano wa magari mengi. Manake kumbuka kwamba baraza la magavana likiongozwa na mwenyekiti wao Wycliffe Oparanya lilikuwa linawasili hapa kuweza pia kutoa rambirambi zao na pia kufariji familia. Na kuanzia mwendo wa asubuhi nimeweza kuona magavana kadhaa. Kwa mfano, nimemuona gavana Mwangi wa Iria, nimemuona Jackson Mandago, nimemuona Okoth Obado, Dhadho Godhana, Ojaamong pamoja na Ali Roba ambao wameshawasili hapa tayari kuweza kutoa rambirambi zao na kufariji familia wakiwa chini ya nembo ama chini ya baraza la magavana. Na hali ya usalama umeimarishwa hapa pakubwa, manake sisi kama wanahabari, jinsi nimekufahamisha ni kwamba tumewekwa mita 150 kutoka lango la kuingia katika boma hilo, na ukiona ni maafisa wa GSU ambao wamepiga kambi hapa na kuweka zuizi, na wanakagua kila gari ambalo linapita hapa, wanakagua kila gari na hakuna gari ambalo linaruhusiwa kuingia huku isipokuwa tu yale magari ya viongozi pamoja na wageni waalikwa. Ukiona wanahabari pia wako pale kando, na haturuhusiwi kabisa kupita sehemu ambapo hawa maafisa wa GSU wamesimama. Kwa hivyo tumaini letu ni kwamba baada ya hawa magavana kuweza kufariji familia, wataweza kuja hapa na kuzungumza nasi, kutuambia ni yepi yanaendelea na wao watakuwa na mchango upi katika shughuli hii nzima, ili tuweze kujua vile mambo yatakavyokwenda. Kumbuka kwamba kifo cha rais mstaafu Daniel Arap Moi imeweza kuzua hisia tofauti kutoka kwa viongozi tofauti nchini, na kuna wale ambao wanamsifu na kuna wale ambao upande mwingine wanamkemea, na kuna wale ambao wanahisi kwamba waliweza kufaidika chini ya uongozi wa Daniel Arap Moi, na kuna wale wanahisi kwamba wengine wao waliweza kufungwa na hata kujipata katika hali ya kunyimwa haki zao wakati wa enzi ya Rais Daniel Arap Moi kwa ule muda wa miaka 24 alipokuwa rais. Kwa hivyo hapa ni pale ambapo marehemu alikuwa anapenda sana kuishi hapa wakati akiwa Nairobi, jijini Nairobi, na wengi wanafahamu hapa nina historia kadhaa, na kuna wengi ambao wanahisia tofauti kuhusiana na boma hili la Kabarnet Gardens, lakini kwa kifupi ni kwamba hapa ndipo tunajua mlikuwa boma lake akiwa jijini Nairobi. Kwa hivyo kwa sasa unaona tu magari ni kana kwamba kuna wageni wengi sana wanafika hapa, na tunatarajia kwamba huenda magavana wote labda 47 wataweza kufika hapa, manake kuanzia mwendo wa asubuhi hapa kumekuwa na msongamano wa magari na yale ambao utasema magari ya kifahari, na yanaashiria moja kwa moja wale hadhi ya wale watu ambao wanafika hapa kuweza kufariji familia, na huenda tukashuhudia matukio kama haya na hali kama hii kuanzia jinsi ilivyoanza jana kuelekea mbele hadi pale marehemu Daniel Moi atakapozikwa. Kwa hivyo hii ni shughuli nyingi hapa na tunazidi kupiga kambi hapa, na pindi tu magavana wote watakaporejea wanatarajiwa kuzungumza nasi wanahabari tuweze kupata kujua ni yepi yanaendelea kule kwa boma, na huenda iwapo tutaruhusiwa kuingia basi tutaingia na kuweza kuonyesha mambo yanavyoendelea kule. Kwa hivyo kwa sasa sina mengi, tunazidi kupiga kambi na sina budi kurejesha hadi studioni.